Kuzungumza kuhusu mabadiliko. Mungu yuko tayari kutubadilisha kutoka kwa ndani na kuingiza rotuba yake, chemicals zake, nguvu zake, upako wake ndani ya maisha yetu. Alafu akaendelea pale, ukisoma, naomba ukipata nafasi usome mpaka mstari wa 29. Hiyo chapter nzima linaanza kuzungumza kuhusu ukishakuwa mtoto, anasema kama mtu yote atakayemkwaza. Mwambie jirani yako, kukwazika ni kitu cha kawaida. Sasa vikwazo havina budi kuja. So lazima ukwazikwe. Muulize jirani yako, hujawahi kukwazikwa? Sasa unapokwazikwa, hapa ndipo Mungu anataka tukuangalie. Je, huku ndani anaweza kuweka rotuba yake? Anaweza kuweka vitu vyake ndani? Kukwazwa ni kitu muhimu sana ndani ya maisha ya Mkristo. Watu hawapendi kukwazikwa. Unaondoka wewe, kaa, wewe kaa, hakuna kukimbia. Wewe kaa, baki pale pale, kwa sababu Mungu anafanya jambo ndani yako. Hakuna mwingine anaweza kuiona, lakini Baba wa mbinguni anajua, anakutengeneza kwa ajili ya kifaa chake. Miaka 30 ya ndoa yangu, miaka 30 ya ndoa yangu na yule beauty bado kifaa. Hebu simama mama, angalia kifaa. Simama mama, kifaa. Kifaa. Huyu ni Miss Agape. Hebu waonyeshe kidogo mama, Miss Agape. Haleluya. Ni kifaa. Lakini usifikiri kwamba ni kifaa kwa sababu hakukwazikwa. Tulikwazikwana, tukagombana, tukafanya hiki na kile, lakini bado tumesimama pamoja. Oh, haleluya.